Kwamba yeye kutoa watoto wetu aweke katika serikali si hatia, sababu hizi pesa zote zinazoshughulikiwa kama nchi ni ushuru wa mwananchi, si wa opposition, si wa serikali. Na sisi tunaamini kwamba wale ambao wametoa kupeana wafanye kazi ndani ya serikali ni viongozi wenye tajriba kubwa na uzoefu wa kazi. Tukiangalia ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, wale anafuatilia akiwa waziri wa planning wakati wa serikali ya Rais Kibaki, alifanya kazi kubwa sana. Pia tumeangalia kazi yake akiwa gavana wa Kakamega kwa awamu zake zote mbili, amefanya kazi na Kakamega imewachwa ikiwa kwa upeo wa juu. Zaidi ya hayo pia sisi kama watu wa Western, hasa Bungoma County, viongozi tunaunga hawa viongozi ambao party leader ameweka pamoja ili wasaidie kuendesha chama. But mtu ambaye amepewa nafasi kuwakilisha nafasi ya deputy party leader wetu Wycliffe Ambetsa Oparanya aliwacha, huyo si mwingine, ni mtu ambaye ana uzoefu wa chama na pia amefanya kazi kubwa kule Vihiga, ndugu yetu Mheshimiwa Godfrey Osotsi. Tunamuunga mkono kama watu wa Bungoma, yeye aendeshe hiyo nafasi. Tukimalizia,
Kwa sababu ameamua kupeana experts from ODM wakuja wasaidie hii nchi ambayo ilikuwa inaanguka. So sisi kama ODM tuko na experts wengi sana hapa. Sisi kama vijana wa ODM hapa Bungoma County tumesoma, tuko na makaratasi na tunaomba kazi, especially kuna kazi za PS zinakuja. Hawa ambao tumewaweka huko ndani, kina Opiyo, kina Oparanya, kina Joho, tafadhali muandike watu kazi hawa vijana. Tafadhali kwa naomba hiyo.
Maana Bungoma sisi ni royal, tuko royal sana kwa chama na tunapenda chama yetu. Tumekaa kwa chama miaka mingi na tumesimama imara na tunaendelea mbele, hata recruitment inaendelea. Maana Bungoma nini ODM ni chama kubwa sana ukikombea na chama chingine. Sasa tunaomba hii kitu iendelee mbele tukisimama na kina viongozi wote.